Kuwa sherehe za maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa itafanyika hapo kesho katika kaunti ya Kakamega, ikiwa ndio mara ya kwanza sherehe hizi zinafanyika katika kaunti hiyo. Hapo awali mwanahabari wetu Willy Lusige alikuwa amezungumza na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya.
Kuungana na wananchi wengine kutoka sehemu mbalimbali. Pili, na wakaribisha pia wageni kutoka kaunti zingine na Kenya kwa jumla, hata jirani hapa Uganda tuna watu ambao watakuja hapa kusherehekea na sisi, na wakaribisha kabisa, na wakiwa hapa pia watembee waone vile Kakamega iko. Kakamega tuna msitu wetu hapo Kakamega Forest, tunataka waitembelee kwa sababu Crying Stone waje hapo na mambo mengi. Unaona mabarabara tayari tengeneza mabarabara katika mji wetu wa Kakamega na hospitali yetu kubwa sana ambayo inajengwa. Nataka tushirikiane na serikali kuu, hiyo hospitali ianze kupeana malezi kwa wananchi wa Kakamega County na yale mengine mengi tumefanya. Hii ndio matunda ya ugatuzi. Ladies and gentlemen, I want also to take this opportunity to welcome everybody to come for this occasion, and I use this opportunity to thank His Excellency the President for having chosen Kakamega to host this year's Mashujaa Day. We will be here celebrating the past Mashujas, and we will also be celebrating the existing Mashujas who have contributed to the development of our own county. The function starts at 10, but I will request our citizens from Kakamega to be seated by 8 so that they are not locked out. And while they are here, they are free to sample what we have here in Kakamega. We have Kakamega Forest, which is a very tropical, the only tropical forest in this region, and also the Crying Stone, and the many tourist attractions that we have in this county. We will be meeting the president this evening, and during the meeting is when the leaders of the region will all together, about 500 of them, have invited all leaders from the 5 counties of Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Busia, and Kakamega to meet the president this evening so that they are able to interact with the president to discuss issues that affect the region. And we hope that the president will have something to offer the people of this region, being his first time to come here after re-election as a president of the Republic of Kenya.
Tukimalizia tu seneta, labda kwa upande wako umeonaje maandalizi?
Kwanza kabisa mimi ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha kila mwananchi kuja kusherehekea na sisi Mashujaa Day, na mnavyoona maandalizi yaliyofanywa na county government yetu na national government ni maandalizi kamame kabisa, na sisi tunasema kwamba watu wajitokeze kwa wingi tuje tusherekee mashujaa wetu. Lakini vile tunasherekea hivyo, sisi tungependa mashujaa wa Western Province wawe recognized, wale mashujaa ambao walilay foundation kwa development yetu, kwa social structures zetu wawe recognized. Mashujaa kama Masinde Muliro, mashujaa kama Moses Mudavadi, mashujaa kama Martin Shikuku wawe recognized. Na pia vile governor amesema wale mashujaa ambao walisaidia revolution Kakamega kuanza, mashujaa wale the first elected leaders wa devolution establishment like Governor Oparanya, say, former Senator Boni Khalwale, former Deputy Speaker Cleophas Malala, and many more others who laid a foundation on devolution in our county. So sisi tutakuwa tunakutana na president jioni na tuko na masuala mengi. Governor amesema kwamba ni mkoa wa Magharibi ambao ndakutana na president, lakini sisi kama Kakamega County sisi tutakuwa tukiomba tu masuala kidogo, rais aangazie masuala ya Mumias Sugar, wakulima walipwe na factory yetu ianzishwe. Hiyo ndio ajenda yetu nambari 1. Ajenda yetu nambari 2 ni ya kwamba tunavyosherekea Masinde Muliro, tungependa university yetu ya Masinde Muliro iweze equipiwa, ipatiwe funds za kutosha, ndiposa tukisherekea shujaa Masinde Muliro tunamsherekea kwa hadhi.
Na jambo la mwisho ni kwamba governor ameunda hospitali kubwa sana ambayo inaitwa Kakamega Referral Hospital. Tungependa national government saidie county kuequip hiyo hospitali na kuioperationalize, ndiposa wananchi wa Western Province wanaweza sherekea.
Asante sana. Labda nizungumze tu na Karanja Kibicho dakika sekunde 30. Umeonaje maandalizi yako sawa na kesho tuko tayari?
Kesho tuko tayari kabisa. Tumezunguka kwa uwanja tukiangalia vile wametayarisha infrastructure. Tumetosheka. Tumekuwa hapa, tumeangalia rehearsal ya tumetosheka. Tumezunguka hii Kakamega tukiangalia hali ya mabarabara, hali ya traffic, tumetosheka. Na yetu kutoka kwa Ministry ya Interior ni kuungana na viongozi wa Kakamega kualika wananchi wa Kenya kesho asubuhi.
Asante sana Bwana Karanja Kibicho. Kwa hivyo hao ni baadhi tu ya wale ambao wamefika hapa ili kuangalia shughuli za maandalizi ya Mashujaa Day, na kama walivyosema kila kitu kiko sawa. Tusubiri kesho ambapo tutakuwa nawafanyisha mengi zaidi. Regesha studio.
Na mtazamaji, moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Willy Lusige, kwani hapo ilikuwa tu ni awali, lakini kwa sasa tujuze matayarisho yako vipi? Hapo awali Willy, ulikuwa umetaja kuwa kuna utata wa vyumba vya malazi kwa wageni ambao watakuwa wanahudhuria kongamano hilo. Sijui kama wameweza kupata hatua ya kuwastiri wageni wetu.
Na Frida, kile ambacho kimeweza kutokea imewabidi sasa waweze kupelekwa katika kaunti ambazo ni jirani katika eneo hasa la Kisumu, manake kule ndiko kuna hoteli mbalimbali na pia vyumba vya malazi zaidi. Lakini pia kuna wengine ambao wameweza kupelekwa miji ambayo iko karibu katika eneo la Mumias. Kuna wengine pia wamepelekwa katika kaunti.
Naam, kunradhi mtazamaji, tutakuwa tunarudi na taarifa hiyo kwa mwendo ambao si mrefu. Tukisonga mbele, ni aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario alifikishwa katika